Umesababisha kifo changu. Nafsi yangu inatangatanga. Umeniua mimi na mwanangu, huku unaendelea kula starehe na wanawake wengine. Nataka kuishi duniani. Rudisha uhai wangu. Huwezi kunikimbia. Mimi nipo kila sehemu. Mimi ni kama upepo. Nina uwezo kushinda jini.
Selina, naomba nisamehe. Sikuwa na kusudio hilo. Lengo langu nitaka niyatoe hiyo mimba, lakini imekuwa kama bahati mbaya, kajikuta umekufa wewe, lakini sikuwa na malengo mabaya. Naomba nisamehe Selina, usinifanyie hivyo Selina. Naomba nisamehe.
Maswali yamekuwa mengi, sijawahi hata kumposti. Mnaniuliza nani wangu mpenzi, simuweki hata status. Nipo naye siku nyingi, ila mitandao ye hataki, wala hana mambo mengi, na tena sio mtu wa kuchati. Leo namleta kwenu
Selina, wewe ni mwanamke mzuri sana. Tena unaona mtu mwenye bahati. Nilokota dodo kwenye mfenesi. Na kuahidi kitu kimoja, nitakulinda kama mboni zangu za macho.
Asante, na mimi nakupenda pia. Lakini nikuombe kitu kimoja. Usije ukanisaliti, ukaumiza moyo wangu.
Selina, jinsi muonekano wako ulivyo na mapenzi matamu unaonipa, ninaanzaje kukusaliti wewe? Siwezi kuwa Yuda mimi. Ila nakuahidi kitu kimoja, nitakupenda sana na sitoweza kukusaliti kamwe. Tangulie wewe au nitangulie mimi, ndio mahusiano yetu yatakufa, lakini sio kiurahisi hivyo unavyofikiria. Najua maadui wako wengi sana, hawafurahi kuona mimi na wewe tunapendana. Watatafuta kila mbinu ili mradi mimi na wewe tuweze kuachana, lakini mimi nakuahidi kwako nimefunga breki, siwezi kabisa.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ila naomba usije ukapita njiani ukanichiti. Nina wivu sana.
tena ni kisera. Huyu wa sasa mashallah, mzuri wa tabia na sura, achana na yule alosinya, kila siku maugomvi mabara. I swear to God, moyo umeshapiga hodi kwake, nishatulizana nishacha mapepe, nasubiri.
Nakusikiliza, si una jipya gani siku ya leo?
Mimi tena nitakosa jipya? Yaani leo nina ujumbe mzuri. Leo ni siku ya furaha sana. Natumaini utafurahi. Hapa nilipo mimi ni mjamzito.
Hivyo ni mjinga sana. Na nikombe anataka mtoto kwa sasa. Hivyo ni fala. We ni kavu kumbe. Kwa maana ulikuwa unaachia ili mradi kumbe ulikuwa unataka uzae na mimi. Nani kakwambia anataka mtoto?
Makoba, yaani mimi nakwambia jambo la heri, nategemea utafurahi, ndio kwanza unapaniki. Unapaniki nini? Ulivyokuwa unatembea peku, ulikuwa hujui kama kuna mimba. Leo nataka ukatae mimba. Makoba, huu ujauzito ni wa kwako.
Sasa sikiza nikwambie, hiyo mimba mimi sitaki. Na hivi ninavyokuambia, toa ngwala zako hivyo, ondoka. Toka kabisa hapa. Usinichanganye. Toa ngwala zako, ondoka hapa. Mjinga wewe. Hivi unanichukuliaje kwani? Yaani unanitega tega na kuniingiza kwenye mchezo ili mradi uzae na mimi. Mimi bado sijajipanga kwa sasa na sihitaji mtoto kwa sasa. Wewe mjinga kweli wewe.
Hivi unijui vizuri? Hujanijua vizuri, unaniangalia kwa wasiwasi. Unakataa mimba yako, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini nikwambie. Utake usitake, huu ujauzito utalea. Na mimi naondoka hapa, nikirudi nahitaji jibu moja. Mimba hii utalea ama ulei? Hapo ndo tutajua mbivu na mbichi. Una hata haya.
Sikiza nikwambie. Hiyo mimba mimi silei. Na huwezi kunipigia mkwala wewe. Wewe si mwanamke tu, mwanamke wote kumbe ni wapumbavu. Hawana akili. Mwanangu, najiona nipo katika vita wakati wa msiba. Nashindwa hata kuelewa. Najikuta najitekenya alafu nacheka mwenyewe. Najua nipo kwenye msitu na nyika, wenye wanyama wakali. Namaanisha mwanangu, nimempa ujauzito Selina. Lakini ule ujauzito mimi siutaki. Wewe si unajua maisha yangu mwanangu. Maisha yangu ya kuungaunga hayajatulia kabisa. Unafikiri na uwezo vipi wa kulea ile mimba? Na michongo yangu naona kabisa sina mchongo wa maana hapa mjini. Michongo yangu ya kuungaunga tu. Ndio maana ile mimba naitaka niitoe. Lakini inaonekana Selina hayupo tayari ile mimba kuitoa, anaishadadia kabisa, anaitaka ile mimba. Na mimi sitaki. Sasa cha kufanya mwanangu, mimi nataka unielekeze. Dawa aina gani ukimpa mwanamke mimba inaharibika?
Aisee, yani mwanangu kwenye swala la kutoa mimba, hilo swala siliafiki kabisa yani. Yaani kuna baadhi ya wanaume wenzio wanaenda kwa waganga, watu wanatafuta miti shamba wanakunywa ili wapate mtoto. Leo hii umepata mwanamke bora kabisa akakupatia ili uitwe baba baadaye. Sasa hivi unataka hapa unakuja ili nikushauri atoe mimba. Ah, hilo swala hapana Makoba. Tafuta vitu vingine nikushauri, sio swala hilo bwana.
Momo, mpaka nimekuja kwako nimediscuss sana na mashauri ya kichwa changu, lakini jibu nililopata, bora ile mimba niitoe, kwa sababu sitaki mtoto wangu ateseke, sitaki kupitia maisha magumu sana. Ndio maana nimeamua ile mimba niitoe. Najua ndio nakosea, namkosea sana Mwenyezi Mungu, lakini nishamuomba msamaha, anisamee tu kwa ile nataka nifanye. Sifanyi kwa makusudi, lakini nataka nimuokoe yule mtoto asije kupitia maisha kama niliopitia mimi. Momo, mimi nimepitia katika maisha magumu sana mwanangu. Usinione hivi sasa hivi nakuwa mtanashati, navaa vizuri, nguo zinanistiri tu, lakini Mungu mwenyewe ndo anafahamu maisha yanayopitia mimi, changamoto ninazopitia mimi. Kwa mwanangu nisaidie hilo tu, mimi nataka nisijue hizo dawa.
Basi sawa, haina shida. Nenda duka la madawa, tafuta dawa inayoitwa Dusenge. Si umeshanielewa? Dusenge ile ukishamwekea kwenye juisi, kitendo cha kunywa tu, muda huo mimba inakuwa imeshatoka na mahusiano yanaendelea kama kawaida. Lakini hakikisha wakati unamwekea kwenye juisi, huwe unatofautisha vikombe cha kwake na cha kwako. Maana yake ile ina madhara makubwa sana. Dusenge ni balaa, ina flash kila kitu, uchafu wote anapokuambia. Tumia hiyo dawa, mpe, utaona matokeo yake.
Fresh. Aspo, wacha niende nikafanye hiyo kazi. Wife, naomba nisamehe kwa yote yaliyotokea, maana nimeupa majeraha moyo wako.
Na sikutaka iwe hivyo, lakini shetani tu alikuwa amenijia na nikajiona mwanaume mjinga sana katika wanaume wote hapa duniani. Lakini kwa hilo naomba nisamehe. Kuanzia leo sitokuuzi tena, sitokuumiza tena, nitailea hiyo mimba.
Kweli
Ndiyo.
nimefurahi sana. Umekubali ujauzito na hata mtoto tumboni atakuwa amefurahi sana. Hakika wewe ni baba bora. Nakupenda.
Sawa. Naomba leo hii iwe kama siku ya sherehe kwetu. Naomba iwe surprise. Naomba tujipongeze. Na nakuahidi nitamlea mzuri wa mtoto na nitakuwa baba bora. Sasa Selina, kidogo kuna jamaa mmoja nibidi nikutane naye, na saizi ni saa 9:18, tumeadiana mpaka saa 9:30 tukutane. Nilikuwa naomba kama niondoke kidogo ili niende nikakutane naye kwa sababu kuna dili la pesa kidogo.
Hapo sasa nataka kuniuzi. Mbona mapema hivyo? Hata sija enjoy.
Ni kweli ni haraka, lakini sasa ili dili la pesa mama, au hutaki tu enjoy?
Ah, sawa basi nimekuruhusu.
Basi sawa, kwa sababu hata mtoto pia anahitaji matunzo, lakini matunzo yanahitaji pesa ili mtoto aweze kuishi vizuri.
Sawa.
Selina, Selina, Selina. Selina. Mbona sielewi? Selina. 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 Selina wangu. Mdogo wangu, amka, amka unione. Amka unione basi, hujafika nyumbani. Subiria tuingie ndani. Mbona hivyo?
Nisamehe Selina, usiniue Selina, najua nimekukosea, lakini naomba nisamehe. Nisamehe Selina.
Sina muda wa kukusamehe mwanaume katili kama wewe.